Stein TV ni Ijuka Omuka. Ukisikia Ijuka Omuka tafsiri yake ndo hii. Sasa hapo ukiangalia tunadhana hapa na niko na msanii matata kabisa hapa mjini Bukoba, kwa watu ambao ni wakazi wa hapa Bukoba na Kagera nzima kwa ujumla na baadhi ya eneo hapa Tanzania wanamfahamu vizuri. Huyu ni mahiri kabisa kwa kupiga ngoma, anaitwa Ijabalilo. Hilo ndio jina lake maarufu kabisa. Ukisikia Ijuka Omuka tafsiri yake ndo hii. Sasa oya mzee, vipi?
Fresh kaka.
Kama kawaida, hebu astulie kidogo hapa bwana.
Niko good.
Ah, basi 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 basi. Hivi huu ujuzi uliutoa wapi mzee wa kuchanganya hizi mambo hizi?
Huu ujuzi ni kwamba ni miaka nyingi nimeingia kwenye sanaa, na kila unapokuwa una perform unakuwa unazidi kuongeza kipaji, unakuwa kisanaa. Kwa hiyo huu ujuzi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni karama ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tunakufahamu Ijabalilo, jina lako halisi kabisa ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ijaba, inaitwa Solomon Moses Isaya. Nazaliwa wilaya ya Muleba, kata Magata, Karutanga, kitongoji Ijabalilo.
Ah, Ijabalilo ni kitongoji.
Yeah.
Kwa hiyo umeondoka na jina la kitongoji.
Yeah.
Kwa hapa ulipo unawakilisha kitongoji cha
Yeah, kitongoji changu ambacho kinaitwa Ijabalilo.
Ijabalilo.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuondoka na jina Ijabalilo na sio jina lingine?
Yeah. Kwa sababu niliangalia mimi nimekulia pale kijijini cha Ijabalilo na nimezaliwa pale. Lakini niliangalia matajiri wote, kila mtu anayeibuka, hata vijana akiibuka akapata hela, hakuna mtu ambaye anakumbuka kijiji kile ukitangaza. Nikaona kijiji kimekuwa cha chini sana, ikabidi hapana, ni bora mimi niibuke na hili jina. Na
Oya, Ijabalilo to the world, yani Ijabalilo kutoka Muleba unaipeleka duniani.
ya. Na nimeitangaza sana Ijabalilo.
Kuna labda tajiri yoyote ama mtu yoyote mkubwa tu ambaye umetoka naye kitongoji kimoja hicho cha Ijabalilo ambaye ameona kazi yako na labda amefikiria namna ya kukupush uende juu zaidi
Hapana.
mpaka sasa hivi bado?
Mpaka sasa hapana, hajaonekana tajiri yoyote. Labda mimi ninavyokuwa napambana ndo saizi nazidi kupata watu wa kunishika mkono, lakini ambao sio
Wewe umezunguka Tanzania, mimi ninavyokufahamu kwa kidogo, umezunguka maeneo mengi Tanzania. Unaweza ukakumbuka labda kwa haraka haraka maeneo na mikoa ambayo umeitembelea hapa Tanzania kutokana na kazi yako hii ya ngoma hii?
ya. Nimeenda Uganda, nimepiga Ngara.
Hapo umevuka nje ya mipaka sasa.
Ya.
Tuzungumzie kwanza ndani alafu kwa nje utakuja.
Sawa. Okay, ya. Nimeenda Dar es Salaam, nimepiga Kahama, nimepiga Mwanza, nimepiga Tabora, Ipuli, nimepiga Njombe, nimepiga Biharamulo, nimepiga Ngara. Kwa kweli nimezunguka sana.
Na hizo connection unazipataje? Yani ni kwamba una management, yani inakuwaje labda mtu yuko Dar es Salaam anakuita, mtu yuko Kahama anakuita. Yani inatokeaje? Yani wanakuonaje mpaka unapata connection ya kufika?
Ya, unajua unapokuwa na perform wanakuwepo watu mbalimbali. Unakuta unaingia kwenye harusi ya mtu amekuita una perform, kumbe kuna mtu katoka Dar es Salaam, kuna mtu katoka Mwanza. Unajua kuna ile style fulani waga na nikiwa napigaga ngoma nataja namba yangu kwenye ngoma huku nikiwa naisugua kwa kutumia vidole ya. Kwa hiyo waga nataja namba yangu. Kwa hiyo watu waga kabla sijataja waga naambia kamata simu. Kamata simu ndugu, kamata simu.
Hem, tupe kidogo hiyo labda.
Kamata simu, kamata simu, kamata simu ndugu, kamata simu. Namba yangu ya simu, namba yangu ya simu, namba yangu ya simu, namba yangu ya simu ni 07 naweka 4 96 30 39 mwisho 1. Usevo jaba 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 lilo. Usevo jaba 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 jaba. Usevo jaba jaba jaba.
Oya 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 oya, inatosha inatosha. Hebu nipe gwara kwanza.
Hizi ni skills za hali ya juu kabisa kabisa. Ulifikiria nini kwamba utumie staili hiyo kutoa mawasiliano yako kwa watu? Kwa sababu ni kitu cha tofauti kabisa. Wengine tumezoea anaitwa anasimama namba yangu ni wewe, uliwaza nini?
Mimi unajua uwaga na kwanza kwenye akili yangu uwaga napenda sana nifike mbele kupitia kwenye sanaa yangu, na hii ni kazi yangu, manake naipenda. Kwa lazima nikiwa nimelala tu hivi, uwaga mimi nalala na tafakari nitapigaje kesho ngoma. Yaani nikiwa nimetulia hivi, hata kwa mtu, kwa mfano nikiwa natembea njiani ama nipo kwenye pikipiki naendesha, kuna saa nyingine wateja waga nawapita, yaani nipo nafikiria idea zangu kichwani za ya napanga idea. Kwa hiyo unakuta hata wateja nawapita.
Kwa hiyo hii midundo ambayo unapiga, unajua kuna namna tofauti ngoma inalia. Yaani unaweza ukaziona ngoma mbili hapa, lakini ukianza unavopiga hivi, yaani unasikia kama ngoma 5 6 hivi. Hii midundo hivi, yani ukiwa unapiga unaanza kupanga kuanzia kichwani au ni ideas zinakuja wakati unapiga?
Unajua kuna kitu kinaitwa mzuka, yani mzuka mzuka waga unakuja wakati unafanya kile kitu. Yani kwa mfano hata kama unalima, ukilima sana unashtukia umepanda sana mbele. Kwa hiyo ile ni morali ya kitu ambacho unakifanya kama unakipenda. Kwa sasa mimi ngoma naipenda sana. Ambayo ni kazi yangu nayoipenda sana. So nalisha watoto wangu na mimi na nikalisha vizuri. Namshukuru Mungu.
Kuna sehemu nilipita bana, nikaona nikasikia unapiga ile ani, ile nyimbo maarufu ile ya Zuchu.
Yeah.
Hebu tupe kidogo ile ani nini kidogo hapo.
Sawa sawa sawa. Nina mpenzi wangu Ani, haonekani kitafurani, namuita Ani. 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 Usione na mchuna karoka na uma uma. Ani wangu wakinuna namukatia mauno. Mauno, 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 mauno. Ani. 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 Ani.
Ah, basi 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 basi, kivumbi leo. Noma sana, hongera sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Kwa hiyo hizi nyimbo hizi, yani kwamba kuna wakati unakuwa unasikiliza nyimbo za wasanii una sample beat kwenye ngoma.
Ya, ndivyo ninavyofanyaga nikiwa nyumbani nimetulia, huwaga najitahidi kuangalia. Kwa mfano huwaga nakimbia sana kwenye ile miziki ambayo watu wanaipenda. Yaani miziki ambayo inanyanyua watu. Kwa hiyo hicho kitu ndo huwaga na base nacho mimi. Kwa mfano kama hii ya Zuchu, zamani ilikuwepo ule wimbo wa Tunda langu ni lenye rangi.
Tupe hiyo tu.
Yaani naipiga.
Tupe hiyo.
Tunda langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na miendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidea ugali, nifanye nini ili wapate torea, nachoka kabisa. Iyo sijuti, sio hali ahadi yetu kwangu. Poa sana kipenzi cha roho yangu, ahadi yetu haitaweza vunjika. Twende nyumbani kwa wazazi wangu.
Oya. Hongera sana mzee, huu ni ubunifu wa hali ya juu. Nigei gwara kwanza.
Nashukuru sana kiongozi. Kwa hiyo
Unapokuwa unapiga hii, yani unakuwa unategemea nini kwa watu? Yani wewe unapokuwa unapiga kichwani unakuwa na picha gani kwamba unanyanyua watu?
ya unajua lazima ukifanya kitu wewe unachokuwa unafanya unakuwa unataka unafurahi sana watu wako wanaposimama, yani washabiki wako wanapofurahi. Kwa lazima ukifanya kitu ujifanyie wewe, unakuwa unafanyia wale watu ambao cabinet ambao unayo. Je, inakuonaje kwa kile kitu ambacho unakifanya? Na je kwanza yani unatafuta kitu cha kumgusa mtu, yani mtu unamgusaje kwenye moyo wake, unamshawishije? Kwa mfano mtu ana hela yake kwenye mfuko, ila bila kumuibia kwa kutumia upanga ama mkuki ama bunduki, lakini unatumia tekniki gani ya kumfanya mtu namshawishi mpaka anatoa hela kwenye mfuko wake Ashapanga kwamba hii hela wanangu ndo wataenda kula ama nipite sokoni ninunue mboga, lakini unamshawishije mpaka anatoa ile hela ukupa.
Unamwibia bila yeye kujua. Wewe unaichukua. Oe.
Kwa hiyo ndo maana unapaswa kubuni vitu vya kuamsha watu.
Vya kuamsha
Kwa mfano kama ule wimbo ambao naimbaga ule wa baada ya kumaliza masomo nipata kazi, lakini mimi naipiga baada ya kumaliza masomo nilipiga ngoma.
nilipata. Tupe hiyo kitu kwanza, tupe hiyo kitu.
Aha, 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 aha. Baada ya kumaliza masomo nilipiga ngoma. Wazazi wangu walinishauri jinsi ya kuishi na ulimwengu yo. Na sasa naona kama niko nyumbani, na sasa naishi na watu vizuri.
Oya, oya. Hatari sana mtazamaji wa Stein TV, ukisikia Ijuko Muka mambo yake ndo haya. Na hapa tunaye balozi sasa wa Ijuko Muka, anatupeleka kwenye utamaduni wetu. Sasa zile nyimbo zetu za zile, kuna hizi nyimbo za kisasa ambazo una sample kutoka Bongo Flava na nyimbo zetu za kiasili. Kwa namna ambavyo unapiga wewe, unaona ni nyimbo zipi ambazo zinakupeleka sana kwa watu yani?
Ni kwa mfano kuna ngoma moja ambayo tunaitaga Enchuma, Uguruke Enchuma, Eyomuka Enchuma. Hiyo ni ngoma ambayo inaimbwa ninwa ninwa naronda. Hiyo ni nyimbo ambayo inagusa kila mtu. Yaani kila mtu anaipenda sana, awe mzee awe mtoto mdogo, watu wanaipenda. Kuna zile nyimbo za Nsenene. Ni nyimbo za zamani ambazo unawakumbusha wazee wa zamani kwamba Nsenene. Kwa hiyo kuna nyimbo zingine ambazo zinafanya watu wawe na morali ya kucheza. Ndio tunadondokaga nazo hizo.
Kuna kwa namna ambavyo tumezoea, kuna aina fulani fulani za ngoma za kiasili hususan za Kihaya. Unaweza ukatusaidia kwa zile ambazo unazifahamu aina za ngoma za Kihaya na tupate ladha yake kidogo hapa.
Ya.
Ya kwanza hiyo.
Kwa kuipiga.
Kama unaifahamu jina unaweza ukatusaidia kuipata jina lake, lakini pia unatupa kionjo kidogo.
Kuna kwa mfano kuna ngoma ya Kiziba. Wale wa Kiziba upigaji wao sio kama wa Yangiro Muleba. Ni vitu vile tofauti. Kwa yani nikipiga hapa mtu anajua hii ya Kiziba.
Hii ya Kiziba. Hebu tupe hiyo ya Kiziba kwanza.
Ya Kiziba. Ngabani njaki yanja baba ngabani njakasharo. Ngabani njaki yanja nyemberegenze komira mutuaro. Panago bireke nyabaza kashango rutindo nyabakarusora. Barina bere ndi nyemberegezera garo mu maize. Ngirenda ngirenda. Ho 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 ho. Ya. Ya.
Basi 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 basi. Hii ya Kiziba hii, si ndio? Hii ya Kiziba. Kwa hiyo ukipiga mtu wa Kiziba anajua hii ngoma yetu. Ile ya Muleba sasa.
Sasa ya Muleba inakuwa na utofauti ambayo ya Muleba ina mix nyingi. Hawa wanakuwa wanacheza kwa kutumia yani miguu wananyanyua yote wanaruka chini.
Muleba hii.
Hawa wa Kiziba.
Wa Kiziba.
Lakini wa Muleba wenye Yangiro wanatumia mguu wao, wanachezesha vidole vya miguu ambao kama ulishawahi kuona zamani walikuwa wanasema entoroma. Ukipiga hivi kanachezesha
Na mapigo yake ni tofauti.
ya ni tofauti sana.
Hem, tupe kidogo hiyo Muleba hii.
Wewe
Basi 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 basi, kivumbi leo. Mtazamaji wa Stein TV, hii ndo Ijuka Omuka. Sasa kwenye kupiga kwako, labda kuna sehemu ulipata darasa kwamba ukikuta watu labda unajua ukifika sehemu unakuta kuna watu aina tofauti tofauti, kwamba ya Muleba upige hivi, ya nini upige hivi.
Tunachokifanyaga Unaangalia cabinet ya watu ambao unayo, yani cabinet ya watu kwamba unaweza ukapiga, kwa mfano wamekutoa hapo umeenda Kiziba. Huwezi kupiga ngoma ya Muleba kwa sababu wale ni watu ambao ni wa Kiziba, wanacheza ngoma kwa namna yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokifanyaga, wewe unaenda na idea yako ambayo unaijua. Unapiga idea yako, lakini idea yako ukiona umepiga ile idea watu hawajaipenda, lazima utakimbilia, utaona utakuwa ushasoma hawa watu kwenye miguu. Kwa sababu sisi waga tunacheza na miguu ya watu. Yani unacheza na mguu wa mtu anachezaje. Kwa lazima utamchukulia pale pale kwenye mguu wake.
Hivi kuna namna tofauti ya matukio tofauti tofauti. Wewe kuna labda kuna wakati ambapo unasema naenda kupiga show ya ngoma tu, yani kwamba ni show yako, yani ya ngoma. Kama kwa mfano tumezoea kwenye Bongo Flava kuna show za DJ, yani anaweka club anapigia mziki, au ni mpaka matukio?
Hapana. Kwa mfano kama mimi nilivyoingia kwanza Bukoba, niliona kwa nini nakaa hivi?
Subiri matukio.
Nianze kusubiria mpaka mtu anitafute, nianze kusubiria matukio. Lakini mimi nilichokifanya niliamua kuwa nakamata ngoma zangu. Nafika kwa mabodaboda, oa mabodaboda vipi?
Unautenga.
Poa. Basi mimi nalitenga hapa, mwenye jero mwenye 200 hata nichangie.
Tunichangia.
Kwa hiyo nikipiga sasa, nilichokuwa na wabana, nikipiga ngoma nikaona watu wamenyanyuka kucheza ile ngoma nzuri ambao wameitaka, hapo ndo nazima. Nikizima watu watachanga changa tena.
Watu
Ya kwa nini unazima bwana vipi? Ndo nakatisha, wanachanga hela. Napata yani, na hapo ndo napata kipato cha kujikimu.
Da. Kwa hiyo
Lakini na hapo kila mtu unajua, ukifanya kitu hadharani barabarani kizuri na ni mchana kweupe, lazima watu watakuona. Kwa hiyo kuna mtu anapita, kuna wale ambao umewakuta pale, kwa hiyo unazidi kupata jina. Watu watakuomba namba kwa kitu ambacho nakifanya, na ndio maana nimepana.
na ni show zipi zinakupa sasa ujira sana, hizi za matukio ama hizi za kutenga barabarani?
Ya, zina utofauti kweli. Maana ninaangaliaga show yangu ambayo naitaga shorodi.
Shorodi ya barabarani.
Inaitwa shorodi, yani show ya show hiyo unakuwa hujakodiwa na mtu yoyote. Inaitwa shorodi. Ila uzuri wa shorodi, unaweza kutoka nyumbani saa 10 jioni, lakini saa 3
Jioni, usiku,
ushapata hela ya kujikimu hata familia ya.
yani ya kesho na kesho kutwa.
Lakini ukianza kusubiria matukio kwamba wakutafute, unakuta unaliwa njaa. Unakuta unaliwa njaa. Kwa hiyo mimi naona kazi ya shorodi ni nzuri sana kuliko ya kukodiwa.
Ya shorodi. Una management, labda kuna mtu ambaye anakufanya uweze kuwafikia watu wengine, au ni unapushi kwa nguvu zako wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe, maana sijapata mtu wa kunishika mkono.
Haujawahi kuwa na labda na mtu au chini ya kikundi chochote labda?
Maana nashukuru sana, nilikuwa nimesahau kidogo. Nashukuru sana Kakao Bendi Bukoba, ndo watu ambao walinitoa Muleba na kunileta Bukoba. Wale ndo watu ambao walinifungua kitambaa machoni. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 Kakao Bendi Bukoba.
Da, safi sana, chini ya mkurugenzi David.
Ya.
Ya, namfahamu sana. Tumezungumza, umetaja mikoa ambayo na maeneo ambayo umezunguka hapa Tanzania, nje ya nchi. Maana ninyi watu wa ngoma za asili mnakwenda sana kwa wenzetu wale. Nje ya nchi labda umeenda nchi gani labda?
Nimeenda Uganda, nimeenda Burundi kushuti na kanisa Muleba ya Kijuile.
Okay.
Ndo sehemu ambazo nimeshafika.
Hivi wewe unafungamana labda na ni msanii huru, ama kuna ile unasema mimi labda wakiniita watu wa dhehebu fulani siwezi kuwapigia, au labda watu wa imani fulani siwezi kupiga, au watu wa taasisi fulani siwezi kupiga, au wewe unapiga popote, yani mtu yeyote ambaye ana show inahusisha ngoma anaweza kukupata?
Unajua hii ni ngoma ya asili. Ngoma ya asili haichagui dini, kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mlokole, zile. Hapana. So hii ni ngoma ya kiasili ambayo inatembea pote pote. Ni kama kwenye mboga kuweka kitunguu.
Kiraka.
Naam, naam.
Sasa umesema IJABALILO. Sasa na mimi nataka niseme IJABALILO to the world, si ndio? Yani kutoka kwenye kitongoji cha IJABALILO sasa hivi unakwenda Uganda, unakwenda Rwanda, unakwenda Burundi. Labda mpango wako sasa hivi wa kuvuka kutoka hapa ulipo kwenda mbele zaidi ukoje labda?
Na mimi lazima ni lazima, siombi, kwa sababu tayari nishapata, Mwenyezi Mungu ashanijalia, maana saa hizi
Mchukue huyo, mchukue huyo kwanza. Mchukue, najua ni kazi, si unajua ni kazi yule, mchukue, mchukue, mchukue.
naweza kuongea naye
Unaweza ukaminya kiasi alafu tumalizie.
na ni hii lazima nitafika Ujerumani ya, kwa sababu tayari nisha saini nao mkataba, nipo nafundisha vijana wao.
Ndo ndoto zako.
Nimesaini mkataba wa miezi 6 na wa Ujerumani.
Da.
Niko pale, kuna pale Nyakanyansi kuna shule moja inaitwa Hekima.
Hekima, yes. Kwa mzee sasa hivi unakamata mapound, maeuro, madolari nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kweli ni ijabalilo to the world sasa hivi.
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi umeingia mkataba na ni kampuni, ni mtu binafsi, ni kitu gani?
Ile ni kampuni.
Yani wanafanya fanyaje labda?
Wale wanasaidia watoto yatima, wanasaidia watoto wa mitaani.
Okay.
Yaani wale ambao walitoroka kwa wazazi wao, wako mjini wanarandaranda. Kwa hiyo wale wanakusanywa, wanachukuliwa pale ofisini, wanapewa mavazi, wanawalea. Mtu kama wanajitahidi kutafuta njia ya kumrudisha kwao.
Okay. Kwa wewe unapiga pindi la ngoma.
Ya mimi nawafundisha kupiga ngoma na kucheza ngoma na kutengeneza kacha, kazi ya mikono.
Okay. Unatengeneza na culture eh?
Kacha yupo brother wangu.
Naona hii mambo hii.
Hizi najitengenezea mimi mwenyewe. Kwa mfano, hizi mimi mwenyewe.
Hizi unatengeneza mwenyewe. Na ngoma unaweza ukasuka.
Ya, naitengeneza.
Au sio?
Ya.
Kwa hiyo sasa hivi ngoma ni kazi mzee.
Hii ni ajira, hii ni ajira.
Kwenye safari yako ya kupiga ngoma kwa sasa hivi una muda gani kwanza tangu umeanza kupiga hiyo?
Ni hapa nimefikisha miaka 10.
Katika safari yako ya miaka 10, kwa vyovyote vile tunajua kuna zile juu chini, si ndio eh?
Ya.
Najua ninyi wasanii bana mkishakuwa maarufu kuna vitu vinakuja kuja hivi. Labda kuna kituko ambacho ama safari ngumu ama kitu ambacho unasema leo unakijutia, unasema ni sitarudia tena, ambacho wewe kukutana nacho kwenye kazi yako ya ngoma.
Kwa mfano, yani kuna kitu ambacho waga nakisema kwamba sintosahau kama Dar es Salaam. Ile ya Dar es Salaam sintoisahau.
Ukaenda mjini.
Nilienda kupiga ngoma Dar es Salaam, nilikuwa nimechukuliwa na HB Entertainment. Yule HB Entertainment. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikapiga kule, alinilipa. Siwezi kusema kwamba hakunilipa. Nilipata hela yangu nzuri, lakini sikurudi na hela.
Kulitokea nini kwani?
Sikurudi na hela maana niliingia kitambaa cheupe pale. Sikurudi na mia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa na ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Bana.
Naam.
Kwa hiyo leo mpaka leo unajutia hiyo.
Ya, kwa sintoisahau hiyo.
Unakuwa na tahadhari gani? Maana sasa hivi umeanza kuwa maarufu, tunaona kazi zako zinatembea. Wewe unajiwekea mipaka gani kuhakikisha kwamba unabaki kuwa smart na kazi yako inakupa maisha?
Ya, kitu cha kwanza ni kuepukana na pombe, yani kulewa, kulewa upo kazini, unaweza kupoteza kazi, yani usifanye kazi wakati mtu ashakuwekea gharama. Ni kitu cha kukataa kabisa.
Ushawahi kupoteza kazi ya mtu kwa sababu ya pombe? Labda umealikwa upige show sehemu ukazima kazi ikasanda.
Unajua kazi yawezekana usizime, lakini kama ushapitisha, kwa hiyo huwezi kufanya kitu kwa ufasaha.
Ufanisi ule unakuwa haupo kwa uhakika.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajikinga navyo hivi.
Yeah.
Na kwa hapa Bukoba uko wapi? Ama unatokea kabisa Muleba Ijabalilo au upo mjini sehemu gani?
Hapa niko Bukoba, kata Kashai, mtaa wa Kashenye. Opposite na Kilimahewa.
Jina maarufu pale ni Ijabalilo Mangoma,
Ya, jina la ya Ijabalilo mpiga ngoma.
au sio?
Naam.
Kwenye mitandao huku labda vipi? Mitandao ya kijamii
Kwenye mtandao ya kijamii nipo TikTok ambayo
unafanya mwenyewe au kuna mtu yuko
kuna mtu ambaye anatumia yani klipu zangu anazichukua yeye alafu anaenda ya ambaye anaitwa DJ Mido Muleba.
unatumia account? Okay. Account yake. Okay.
Kwa hiyo mtu akiandika DJ Mido Muleba ndo anakuta vitu vyangu.
Lakini sio kwamba ni meneja yako na nini, mna mkataba wa pembeni.
Hapana. Hatuna mkataba wote.
Ni vile aliona tu una kipaji na nini.
Ya.
Kwa sasa hivi wewe ni mchezaji huru tu, unaweza ukaingia kokote.
Naam, naam, naam.
Bana fresh. Sasa mipango iliyopo mwaka huu 2024 ndo tumefika nusu hapa. Unatuambia nini?
Mimi nilikuwa naomba watu ambao watakuwa wananiangalia, wanaonijua na wasionijua, lakini kupitia kwa kazi yangu hii wajitokeze watu wa kunishika mkono. Tukae tukubaliane ili tupige kazi.
Mkuu wa mkoa amekuja na kampeni ya Ijuka Omuka. Anawaambia watu wa Kagera na Watanzania walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kurudi nyumbani. Kuna fursa kama hii. Sasa ukizungumzia kwenye sekta ya michezo na utamaduni na sanaa, kuna fursa kama hii. Sasa tunataka uambie sasa, na wewe upite kwenye Ijuka Omuka, uambie Watanzania wa Kagera ambao wako nje huko sasa, uwaoneshe kwamba sasa kuna vitu kama hivi.
Yeah. Nikiwa napiga
Wape neno alafu tuwape burudani.
yeah. Sasa mimi nawaambia hivi watu wote, hata kama mtu yuko Marekani lakini ni Mhaya, yuko Ujerumani lakini ni Mhaya, yuko Dar es Salaam ni Mhaya, sehemu zote wako Uganda ni Wahaya. Mimi nawaambia warudi nyumbani, kumenoga.
Kumenoga.
Bagaruko waitu aliye birungi baijuko
Ijuka Omuka. Hebu wape kwanza wakumbushe kwamba nyumbani sasa kuna vitu vizuri kama hivi. Twende kazi mzee.
Tugaruke mbali twabaga homba twezi baitu. Tugaruke mbali twabaga homba twezi. Yo tugaruke mbali twabaga homba twezi. Tugaruke mbali twabaga homba twezi. Yo tugaruke mbali twabaga homba twezi. Kora bori Buganda, kora bori Buganda, ne wali Marekani, ne wali Marekani. Tugaruke mbali twabaga homba twezi. Tugaruke mbali twabaga. Kora bori Mwanza, anga Dar es Salaam, anga Kamoko, emuje murebe, tugaruke mbali twabaga. Yo tugaruke mbali twabaga. Tugaruke mbali twabaga homba tweze. Yo tugaruke mbali twabaga homba tweze. Kora ori mureba mamba kuzarwa, kora bori mureba mbali nzarwanye, kora bori Bukoboku, ora ya Kiziba, ori Dar es Salaam, ori Ujerumani, ori Marekani. Engoma, engoma, engoma tebojanga, engoma baba, engoma te, engoma tebojanga, engoma baba, engoma te. Yo nyambudogo bwange, engoma nkagiteranira, nyambudogo bwange, engoma nkagiteranira. Abatanyendera mani jabalirongu nturo mbujanga, ebigambo babituma omwoyo gwange nagwo tigukujali. Ochenkuro mudundo, ochenkure tugende, ochenkuro mudundo, shemererwa tuzane kanyawira. Bujanga, engoma wewe, engoma zebo, ngoma baba ja, baba ja, engoma baba ja, ho wo wo, engoma mawe, engoma tebojanga, enshomesa abana, enshomesa abana bange, enshomesa abana, ho wo wo, engoma tebojanga, engoma baba, engoma tebojanga, engoma tuzane, oh wo wo.
Oya, nipe gwara kwanza. Unajua kama hivi, unajua kama una hela nyingi unatembea nazo mgongoni huko.
Ya, shida, unajua shida nini kiongozi? Nakosa wale watu wa kunishika mkono, yani tukakaa tukisha, unajua kuna watu ambao mtu akisimama akasema ngoja ni huyu kijana nitembee naye, lazima tuwe na hela. Kukaa tukawa na bendi ya kwetu. Tukawa na bendi ya kwetu,
Mnaisajili.
ikasajiliwa, yani hicho kikundi kisajiliwe, kijulikane, Na atafute kazi sehemu yoyote, kila mkoa. Yani tupige kazi mpaka na yeye afurahi.
Mimi nakuhakikisha uko sehemu sahihi. Stein TV unajua tunakwenda mpaka duniani. Kwa kuwa naamini watu wengi wanatazama na naamini kwa neema ya Mungu muda si mrefu atakuwa mazuri.
Asante sana kiongozi.
Bana, ndo tunahitimisha hivyo. Nataka utupe kaburudani kengine kadogo tu mwisho ka wimbo wote wa Bongo Flava mtuchanganyie mkade zile mapiano nini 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 nini.
Yeah.
Nyimbo gani unatupa? Twende.
Kufumba na kufumbua, Yesu ataru kufuna kuriwa, kufumba na kufumbua, kanisa la nyakuliwa, kufumba na kufumbua, atarudi kanisa la nyakuliwa, kwenda mbinguni, kufumba na kufumbua, Yesu atarudi kanisa la nyakuliwa, kwenda mbinguni.
Yesu atarudi kanisa la nyaku. Kufumba na kufumbua. Wewe Yesu atarudi kanisa la wewe Yesu atarudi kanisa la kufumba na kufumbua. Wewe Yesu atarudi kanisa la nyakuliwa kwenda mbinguni. Ujihadharini na manabii wa uongo watakaovalia mavazi ya kondoo, kumbe ndani mwao ni yao mbwa mwitu, kumbe ndani mwao ni mbwa mwitu.
Hapo hapo kufumbua, Yesu atarudi kanisa la nyakuliwa,
Kufumba na wewe Yesu atarudi kwenda
kufumba na kufumbua, Yesu atarudi kanisa la nyakuliwa.
wewe Yesu
Aha, hapo vipi? Chu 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 chu. Abana bomukaye. Chu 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 chu. Aha, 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 aha. Iyo mawe,
mawe,
iyo mawe.
iyo mawe.
Hatukupenda kuwa singo, hatukupenda kurewa kila siku. Ketokezeto, eketokeze, eketokeze, ichoketokeze, ichoketokezeto, ah, ichoketokeze, hapo, ichoketokeze, ichoketokeze. Wa Mr. Msondo ni hatari, nitakupa dada. Ketokezeto, ichoketokeze, ichoketokezeto, ichoketokeze, ichoketokezeto, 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 ichoketokezeto. Ito mama we.
Bana, tisha sana bana. Mtazamaji Stein TV, huyo ndo Ijabalilo, na ukisikia habari za kumbuka nyumbani, ijuka omuka, vitu vyenyewe ndo kama hivi hapa. Ijabalilo umemsikia amezungumza kwa undani kabisa maisha yake ya ngoma, kazi yake ya ngoma, mipango yake na kila anachokihitaji na mipango yake kwa mwaka 2024 of course, na kazi ambazo anazifanya kutokana na hii kazi ya ngoma, kipaji chake cha ngoma. Hii ni Stein TV, tumemwalika na tutaendelea kuwa naye kupata burudani kama hizi, kwa sababu ilipo Stein TV burudani ndipo zilipo. Kwa hiyo ma legend kama hawa kwenye ngoma tutaendelea kuwa nao kwenye mitaa yetu. Mimi ni Amosi Muzee, hii ni Stein TV.